Yaani hapa nahisi kama kuna mtu ameshika kijiko anakwangua kwa kwa kwa.
Tusipokuwa makini atatunyoa ndevu.
Na kitunyoa ndevu tumezalilika.
Sasa sikia, unataka si wapi, utake si wapi.
Bite mwanangu, usije ukafanya yale niliyokufundisha,
Mwanangu, usije ukafanya yale niliyokufundisha,
maana huku ninateseka.
maana huku niliko ninateseka.
Zingatia ninayokuambia.
Zingatia ninayokuambia.
Mdogo wangu, kuna kitu mimi nashindwa kukielewa. Hivi wakati tupo pale makaburini, kuna kitu gani ulikiona hasa? Kwa maana uligeuka nyuma ghafla nikashangaa umezirai. Shida ilikuwa ni nini hasa?
Kaka, huwezi amini nilichokiona. Nilisikia sauti ya shangazi, na kwenye sauti ya shangazi kuna maneno alikuwa ananiambia. Nilipojaribu kugeuka nyuma, nilimuona shangazi, lakini nyuma niliona moto. Baada ya hapo, sijui hata nini kiliendelea.
Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu. Acha kumfikiria shangazi. Shangazi ameshafariki, na mtu akishafariki ameshafariki. Kwa hiyo hakuna chochote wala hakuna lolote lile linaloendelea. Nilichokigundua, wewe bado unaishi kwenye mawazo ya shangazi.
Lakini kaka, ni kwa nini nione peke yangu na tulikuwepo wote?
Ndio maana nakwambia wewe bado unamfikiria shangazi. Sasa acha kukaa kwenye mawazo ya shangazi. Sasa hivi fikiria ni jinsi gani tuweze kusonga mbele na maisha yetu mengine, lakini sio kumwaza na shangazi. Shangazi ameshafariki na hatarudi tena.
Kwa nini nimuone mimi? Na ni kwa nini hilo tukio nilione mimi peke yangu na tulikuwepo wawili?
Ndio maana nakwambia wewe bado unamuwaza shangazi, bado unamfikiria shangazi. Kwa sasa hivi hebu acha kumfikiria shangazi. Mtu akishakufa ameshakufa. Sasa hivi angalia maisha yako yataendaje.
Siamini. Lakini sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kama umeweza kunielewa.
Maisha mengine yaendelee.
Nataka tuzungumzie hili swala letu la kazi. Sasa linatuia ugumu sana kuifanya kazi, kwa sababu toka afariki mkuu wetu kazi imekuwa ngumu sana. Tunakuwa tunajaribu kwenda kuifanya kazi lakini tunashindwa kufanikiwa, na hili ni tatizo. Sijui tunafanya nini.
Unachokisema ni kweli. Ni kweli kwa sababu mazingira ndio yako hivyo, na kuna wakati najaribu kufikiria majibu yanakuja mara mbili, kitu ambacho sio kizuri. Lakini kwa haraka haraka nikijaribu kufikiria ili jambo letu liweze kufanikisha, kuna ulazima wa kumpata Bite. Tukishampata Bite, nafikiri kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Mimi nahisi hili ni swala gumu sana, kwa sababu yule binti yuko masomoni na hakuhudhuria hata msiba wa shangazi yake. Unafikiri hili litawezekana?
Ni sawa, lakini sio tatizo kubwa kama Bite angekuwepo, kwa sababu kama unakumbuka shangazi yake yeye ndo alitutambulisha Bite, na Bite aliweza kutambulishwa kwetu sisi na akakabidhiwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata kama tutakutana naye, maana yake hatutaanza moja kwake, ni kitu cha kumwambia atukabidhi vile vitu ili tuweze kujiongoza sisi na yeye kumshirikisha katika majambo yale ambayo alimwachia shangazi yake kama ndo mrithi. Kwa hiyo mimi nafikiri kigumu unakuja kwamba hatujui Bite lini anarudi, lakini mimi na imani kama atarudi basi kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Kikubwa ni kuvumilia tu, kuvumilia ili Bite aweze kurudi.
Sawa, lakini hili swala linaninyima raha sana.
Isikunyime raha, isikunyime raha kwa sababu kama nilivyokueleza, unachotakiwa tu kuvumilia kwa sababu ni swala limeshatokea. Sasa huwezi kupingana nalo. Huwezi kupingana nalo katika misingi hii ambayo tupo nayo kwa sasa hivi. Kwa hiyo
Basi sawa.
haina shida.
Beatrice. Bite.
Abe kaka.
Njoo mara moja. Vipi?
Safi.
Sasa
Naona umetulia.
shika hii. Sasa hiyo utaenda kununua mchele, utapika, utakula. Mimi natoka kidogo lakini nitachelewa kurudi. Kula.
Sawa.
Kwa hiyo hata kama ukivisha wewe kula tu. Mimi usiniwazie sana.
Sawa, asante kaka.
Haina shida.
Ah.
Odi.
Karibu. Nani? Karibu pita, mlango uko wazi. Karibuni.
Bila shaka unatufahamu vizuri.
Nawafahamu vizuri, maana sio mara ya kwanza kuwaona. Ila kaka ametoka.
Sisi hatujamfuata kaka yako. Sisi tulikuwa tuna shida na wewe.
Mna shida na mimi?
Ndio.
Maana nishazoea mkija hapa mnaonana na shangazi kipindi cha uhai wake.
Usiogope, wajua fika sisi ni washirika wakuu wa shangazi yako, hivyo usije ukahofia kitu chochote.
Bite, kabla shangazi yako hajafariki alishawahi kutuambia kwamba wewe ndio utakuwa mlisi wa kazi yake, na kama alivyozungumza vilivyo kwamba sisi ni washirika wakuu wa shangazi yako, lakini kuna vitu ambao alikuwa navyo shangazi yako, kwa maana ni vitendea kazi. Kwa hiyo kilichotuleta hapa, tulikuwa tunahitaji vile vitendea kazi utukabidhi.
Msichokijua kuhusu mimi, kipindi msiba wa shangazi unatokea, mimi sikuwepo. Kwa hiyo sikupata maagizo yoyote kuwahusu nyinyi.
Tunajua, na ndio maana tulivyokuona tuliamua kukutafuta, lakini haya maelekezo ulikuwa tayari ulikwisha pewa.
Bite, narudia tena, kama alivyosema Bilivu, sisi tunafahamu kwamba ulikuwa haupo hapa, isipokuwa vile vitendea kazi ndivyo vya umuhimu, maana kwa sasa kuna vitu tunashindwa kuvifanya. Tukivipata vile ambao walikuwa wanatumia shangazi yako, basi tunaweza tukafanya chochote tunachokikusudia. Tulikuwa tunaomba tukabidhi.
Sikatai kama mlikuwa mfanyi kazi na shangazi, lakini maadamu mnapafahamu hapa, naomba muende, afu wakati mwingine mrudi. Sasa hivi siwezi kuwapa jibu kamili.
Sawa, ila zingatia hili, maana ni muhimu kuliko maelezo.
Vipi mdogo?
Safi kaka, karibu.
Haina shida. Vipi Zamida?
Nzuri tu za utokako.
Uko njema?
Naona umeniwahi mwenyewe.
Yaani nashukuru Mungu, mtu ambaye nilikuwa naenda kukutana naye huwezi amini nimekutana naye njiani. Kwa hiyo ikabidi nimalizane naye pale pale njiani na kuanza safari ya kurudi tena huko.
Sawa, karibu.
Naona tu anakuta kwanza unachambua.
Sasa hivi kinaiva.
Fanya ima ima kwa sababu hapa kaka yako hali mbaya tumboni humu. Yaani hapa nahisi kama kuna mtu ameshika kijiko anakwangua kwa kwa kwa. Lakini wakati nafika kuna watu nimepishana nao hapo mlangoni. Ni wakina nani wale? Na inavyoonekana wametoka humu ndani.
Kaka, huwajui wale ni rafiki zake shangazi?
Hapana, mimi siwafahamu, ndio maana nimekuuliza.
Wale walikuwa wanafanya kazi na shangazi na wamekuja hapa, kuna vitu walikuwa wanaviulizia. Nikawaambia mimi sielewi chochote. Nikawaambia waondoke. Ila wameahidi watarudi tena.
Ni vitu gani hivyo?
Kiukweli hata mimi sivijui.
Kwa hiyo majibu nini?
Nimewambia mimi sielewi chochote. Kwa hiyo wakaondoka basi.
Basi sawa. Watatukuta.
Sawa.
Basi fanya fanya hima bwana. Mtu mbona nahisi kama kuna mtu ameshika kijiko na kuangua kwa yani.
Kaka na wewe unapenda kula tu.
Sasa usipokula mdogo wangu unafikiri utakuwaje? Si utakonda? Kula muhimu.
Hivi Bilivu, hivi yule binti aliwezaje kupata ujasiri wa kutujibu sisi majibu yale aliyotujibu?
Bwana Chanda, yule binti amebadilika sana. Kipindi tunatambulishwa kwa shangazi yake alikuwa ni mpole, mnyenyekevu na mwenye adabu. Sasa hivi anatuona si chochote. Sijui ni kwa sababu gani, nashindwa kuelewa.
Mimi nafikiri hapa kuna jambo. Kwa sababu majibu yale aliyotujibu hawezi kutujibu mtu ambaye kama yule, kwa sababu yule anafahamu A to Z na anajua kwa nini sisi tumefika pale. Kilichotupeleka pale yeye anafahamu. Lakini tunapompa maelezo anaonekana kama ni mtu ambaye yeye hafahamu kitu, alafu anajibu tu vile bila kujua kabisa hawa ni wakubwa kiasi gani kwangu mimi. Ha? Hapa lazima kutakuwa kuna tatizo hapa Bilivu.
Bwana Chanda, huyu binti pengine keshajua umuhimu wa hivi vitu. Ndiyo maana anaamua kutujibu sisi vyovyote anavyojisikia. Na anadharau sana. We umeona alichotujibu pale? Eh? Ni lazima ifikie muda tuonekane sisi ndo wakubwa. Tufanye lolote, na kama anaona hatuwezi kufanya lolote, basi sisi tunaweza. Kwa nini tunamlea? Shangazi yake mwenyewe hayupo tayari. Itafikia hatua lazima tufanye jambo.
Kitu ambacho naweza kufikiria kwa sasa, nahisi kuna mambo mawili. Ametujibu vile kwa sababu huenda ameanza kuvitumia vile vitu, au kama hajavitumia basi amevitupa. Kwa akawa hana majibu sahihi ya kutujibu, akajikuta kwamba anatujibu vile anavyoona yeye kwamba ni sahihi.
Kwenye hayo majambo mawili, mimi nina imani na moja. Kwa sababu laiti kama angekwisha jua jinsi ya kuvitumia, tungekuwa tumeshamuona kwenye ramani zetu. Lakini kila tukiangalia kwenye ramani zetu, hatuoni kama vile vitu vinatumika. Nahisi atakuwa akavitupa.
Basi sawa. Ili tuweze kufahamu kama anavitumia au havitumii, kama kavitupa au hajavitupa, lazima sisi twende tena pale. Tukishafika pale sasa, tutaona atatujibu yale yale aliyotujibu au atatujibu majibu mengine tofauti na yale. Sasa ndani ya majibu yake ndio tutakuwa sisi tumepata tafsiri ya kujua kama vile vitu vipo au havipo.
Sawa Bwana Chanda, mimi nimekuelewa, lakini yapaswa tuwe makini sana, kwa sababu vile vitu alivyonavyo ni vitu vikubwa. Akija kujua jinsi ya kuvitumia na sasa inavyoonekana katugeuka, anaweza kutuangamiza.
Basi sawa, mimi kuna pilika pilika hapa nazifanya kwanza. Nafikiri nikishamaliza nitakutafuta wewe bwana ili tuweze kufika ile maeneo.
Fanya hima, kwa sababu ni jambo la muhimu sana.
Sawa. Basi haina shida.
Sawa.
Bite, usije ukawapa hivyo vifaa, maana watavitumia vibaya. Na huku niliko ninazidi kuangamia.
Tunatoka, tunaingia, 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 tunatoka. We cheketu cheketu we mahepe mtoto akilia. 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 We cheketu cheketu. Birivu, hii ngoma ngumu, hatuwezi Birivu, tumwache.
Sasa hizi
Ni utaratibu gani wa kuingia nyumbani kwa mtu bila hodi?
Tulighafirika.
Ndio muingie bila hodi?
Bite, hii ni mara ya pili sasa tunakuja hapa. Shangazi yako alitutambulisha wewe kwetu, na sisi ni watu wazima. Kuja hapa ni lazima kwanza kuna jambo tunafuatilia na ni muhimu sana. Tunajua kama shangazi yako alikuachia, na hichi kitu ni muhimu sana kwenye kazi zetu. Bila hiko kitu kazi zetu haziwezi kuendelea.
Mara ngapi nimewaambia mimi sielewi kuhusu hivyo vitu.
Bite, sisi ni watu wazima, pia tuna akili zetu timamu. Tunapolizungumzia hilo jambo, maanake tunamaanisha jambo lingine. Hata baba yako alipitia katika tamaduni hizi. Hivyo basi, ukiendelea kukaidi, tafsiri yake ni kuwakosea mababu waliopita. Kuwakosea mababu waliopita, tafsiri yake ni kuharibu tamaduni. Hivi ulishawahi kufikiria pindi tamaduni zitapoharibika nini kitakukuta?
Nishawaambia toka awali, sijui chochote kuhusu hivyo vitu. Na isitoshe, wakati shangazi anafariki mimi sikuwepo. Sielewi chochote. Kama alibadilisha vitu vyake sielewi. Mbona mnanilazimisha?
Tunajua kama haukuwepo, lakini hiyo sio sababu ya kwamba wewe sio mlisi. Wewe ulitambulishwa kwetu kwamba wewe ni mlisi, na tulimuuliza shangazi yako akasema wewe ni mtu mahiri sana, hivyo hatukuwa na shaka na wewe. Kuwa mbali wakati shangazi yako anafariki haimaanishi kwamba hukukabidhiwa hivyo vitu. Ni lazima utakuwa unajua viko wapi. Unaleta jeuri, angalia isije kukosti.
Kwa hiyo mnanitisha.
Hatukutishi, ila huo ndio ukweli. Na hii ni mara ya mwisho sisi kufika hapa. Kama tutakuja tena kwa mara nyingine, hatutakuja kwa sura hizi. Na ukishindwa kutupatia, sijui nini kitakukuta. Kwa sababu haiwezekani mtoto mdogo sisi tusumbue
Ni kweli.
Unatusumbua vipi sisi mtoto mdogo?
Sasa nikwambie jambo moja.
Ndio.
Huyu ili tuonyeshane ukubwa na sisi ni mwamba, ni lazima tutangaze vita.
Ni kweli. Ni kweli Bilivu.
Ni kwa nini? Ni kwa nini? Mtoto mdogo tu au analingia ile weupe wake? Hajui ule weupe wake tunaweza tukamzika.
Yaani amenichanganya kikweli. Amenivuruga sana. Yaani yule binti wa kutamkia si maneno yale. Eh? Alikuwa anashindwa kuelewa kwamba shangazi yake sisi alitutambulisha kama nani? Yeye nani? Nani wa kutamkia maneno kama yale? Tunamwambia fanya moja, mbili, tatu. Yeye anatujibu tumbo, anatujibu tumbo sisi Bilivu.
Amekwisha sahau kwamba sisi ni watu wa aina gani, na ni lazima ifikie hatua tutangaze vita, tumuonyeshe sisi ni kina nani,
Sikiliza nikwambie Bilivu. Yule binti anatupanda kichwani. Na kama anatupanda kichwani, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya kile kitu ambacho tunakusudia kukifanya. Vinginevyo tutaumbuka hapa.
na tutakuwa tuna aibu.
Ni aibu kubwa.
Kila mkoa au kila kijiji kinakuwa na wakurungwa, na sisi ndo wakurungwa hapa.
Sawa. Kweli.
Mtoto mdogo tu yule tunaweza kutembea naye kwenye kiganja, mkoa mzima tunatembea naye, popote pale tunaweza kufanya jambo lolote kwake.
Sikia nikwambie. Hapa cha msingi hatuna muda wa kupoteza. Kwa kuwa yeye ametujibu jeuri na sisi tumuoneshe jeuri.
Ni kweli hapa ni lazima tutangaze vita. Tusipokuwa makini atatunyoa ndevu.
Na kitunyoa ndevu tumezalilika. Nakwambia Bilivu, tumezalilika.
Nenda kajipange kwa ajili ya vita.
Fanya hivyo.
Kaka huyo. Kakangu vipi? Kaka, mbona sikuelewi?
Nimewaona tena wale watu. Sasa nataka uniambie wale watu wanataka nini?
Kaka, mbona unakuwa na hasira hivyo? Leo nitakwambia kila kitu. Maana mficha maradhi kifo humuumbua. Wale wageni unaona kila siku ni wageni wa marehemu shangazi, na kuna vitu wanavitaka kutoka kwangu. Enzi za uhai wa shangazi, shangazi alinikabidhisha vitu ambavyo yeye alisema alikabidhiwa na marehemu baba yake, na vitu vyenyewe ni vya kichawi.
Uchawi?
Ndiyo, vya kichawi, na ndio hivyo wanavifuatilia kila siku, wanavitaka kutoka kwangu.
Oh, kumbe ni hivyo. Sasa kama ni hivyo, kwa nini wewe usiwape vitu vyao? Unaving'ang'ania vya nini? Kama watu wanataka vitu vyao na wewe vitu unavyo, na isitoshe vitu vyenyewe kumbe ni vya kichawi. Sasa kwa nini usiwape? Au unataka kujifunza kuloga humu ndani, si ndio?
Amna kaka, sina maana hiyo. Sio rahisi kama unavyofikiria. Sauti ya shangazi inanijia mara kwa mara na ikinionya nisije nikavitoa hivyo vitu, maana yeye alipo huko anasema anapata tabu sana. Yeye anahofia huko alipo, nikiwapa hivi vitu watavitumia isivyo.
Kwa hiyo utafanyaje wewe?
Kiukweli hata mimi sielewi shangazi. Kiukweli hata mimi sielewi.
Bite. Bite.
Abe kaka. Vipi kaka?
Mdogo wangu, hili swala nimelifikiria kwa umakini sana. Nimegundua hili swala ni tatizo kubwa sana na litakuja kutuletea matatizo makubwa mno.
Swala gani hilo kaka?
Mimi nilikuwa nakuomba mdogo wangu, embu warudishie vile vitu vyao ili tubaki na amani hapa ndani.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sio rahisi kihivyo. Toka mwanzo nilishakuelezea sauti ya shangazi inavyoniambia. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho shangazi mwenyewe hakipendi nikajichukulia maamuzi nikafanya. Hapana. Hatuwezi kuwaridhisha wao, mwisho wa siku tuje tupate shida humu ndani. Ni bora tuache hivyo tuone itakuwaje na sio kuwapa.
Bana, imekuwa bahati sana kukutana na wewe hapa. Bila shaka wewe utakuwa na udugu na Bite, sio? Nenda kamwambie Bite tunahitaji atupatie mzigo wetu. Pia tunampa siku hizo mbili. Asipotuletea, kitachokuja kutokea,
Na haina haja ya kushangaa hapo, kwa sababu hiki tunachokiongea tunakimaanisha. Tusije tukatafuta na ubaya.
Sawa ndugu zangu, mimi nimewaelewa na nitafikisha taarifa hizi kama mlivyoniambia.
zingatia, tumetoa siku mbili.
Bite! Bite! Bite!
Be! Kaka nini mbona unapiga mikelele hivyo?
Nilijua tu haya yatatokea. Na nilikuwa nakwambia kila siku lakini unakuwa mbishi. Sasa basi wale watu nimekutana nao tena hapo njiani. Na wamekupa siku hizi mbili. Uwe umerudisha vitu vyao. Sasa mimi nasema rudisha vitu vyao. Unaning'ang'ania vya nini?
Kaka, mara ngapi nimekuambia siwezi kurudisha hivyo vitu. Mbona unanilazimisha? Mbona unanilazimisha kila siku? Huo muelewa, nishakwambia siwezi, siwezi basi.
Sikia Bite. Mimi naongea haya kwa sababu mimi nilikuwa sikai hapa. Na nimekuja hapa kwa sababu wewe nimeona uko mpweke. Na naongea haya kwa sababu mimi na wewe ndo tunaishi hapa. Mbona kwa sababu muelewa Bite? Rudisha vitu vya watu, rudisha.
Kaka, siwezi kupingana na kauli ya shangazi.
Shangazi, shangazi gani unayemwongelea wewe? Shangazi ameshakufa. Na hapa tumebaki mimi na wewe. Bite, niongeaje ili nielewe Bite? Bite, rudisha vitu vya watu.
Sawa amekufa, lakini kauli yake haijafa.
Mwisho wa siku tutapata matatizo humu ndani.
Tutaona. Yaani mimi naongelea vitu vya msingi, naongelea vitu vya maana, afu wewe unajifanya jeuri. Ina maana unalingia wewe wasichana wako, si ndio? Na ungekuwa sio dada wangu wewe.
Kama shangazi mwenyewe aliyekuwa anatumia hivi vitu ananikataza nisiwape, mimi ni nani niwape? Na huko alipo anapata matatizo kwa sababu ya hivi vitu. Siwezi kutoa hivi vitu kamwe.
Shangazi, shangazi gani unayemwongelea wewe? Shangazi ameshakufa. Na hapa tumebaki mimi na wewe. Bite, niongeaje ili nielewe Bite? Bite, rudisha vitu vya watu.
Unataka sirudishi au taki sirudishi? Nimemaliza.
Jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani kwangu ninapoishi siku zote. Na
Sisi tunasema tumekaribia. Nyumbani kwako panalizisha kutokana na hali iliyokuwa nayo. Tumekaribia.
kwa hiyo kama tulivyoongea, kutokana na hizi shughuli zetu, tulisema kila mmoja wetu anatakiwa awe na mtu wa kumrithisha. Kwa hiyo na mimi nimemwandaa mwanangu, mtoto wa kaka yangu, kwa ajili ya kumrithisha hizi kazi zetu. Na nilipenda mumfahamu.
Kabla ya yote, mimi ningekuwa uliza kwanza jambo.
Ndio.
Una uhakika na hili swala kwamba huyu anafaa?
Kabisa. Anafaa.
Mimi nafikiri hilo Bwana Berivu halina shaka kwa sababu yeye ndo mkolongwa. Sasa kama yeye ndo mkulungwa, akija kufanya mambo tofauti tofauti akatuletea mtu mwenye matashtiti tashtiti, likija kutokea lolote la kutokea, akija kufanya mambo ya ufioroto, mimi nafikiri hili litakuwa ni jukumu lake.
Kweli.
Atakuja kuwajibika yeye mwenyewe.
Kweli.
Kwa hiyo na imani hawezi kuharibu.
Yaani mimi niseme kwenye hilo, ondoeni shaka. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kwa sababu hivi ndo nataka nianze naye taratibu, yani naanza kumcoach taratibu taratibu mpaka atakuwa sawa.
Basi haina shida. Haina shida.
Bite,
Abe shangazi.
njoo mwanangu. Njoo mara moja.
Bite mwanangu, hawa ni wenzangu ambao nafanya nao kazi.
Abe shangazi. Shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Marhaba.
Sijambo.
Kwa hiyo nimekuita uje uwasalimie.
Ah.
Niambieni. Anafaa?
Mimi nafikiri anafaa, labda tu roho yake iwe tofauti, lakini muonekano wake anaridhisha, anaridhisha.
Yaani nimewaondoa hofu, msiwe na wasiwasi wowote. Unavyomuona muonekano wake na roho yake iko hivyo hivyo. Yuko safi kabisa.
Basi kama ndivyo hivyo, mimi nafikiri hakuna shida.
Sawa. Nenda kaendelee na shughuli zako Bite.
Sawa. Kwa nini?
Haina shida.
Kama nilivyowaambia, mtu mwenyewe ndo huyu, lakini mambo mengine niachieni mwenyewe, nitayamaliza.
Ndio.
Nikukumbushe jambo moja pia. Inatakiwa uzingatie sana, kwa sababu hichi tunachokifanya watu wengine wakija kujua itakuwa ni aibu kubwa. Na chochote kibaya kitakachotokea, kumbuka wewe ndo utawajibika.
Ni kweli anavyosema Birivu, kwa sababu hivi vitu tukirudi nyuma kwenye kumbukumbu, hata sisi wenyewe tumerithishwa na mababu zetu, na sisi ifikie kipindi tuwarithishe watu wetu, na watu wetu wawarithishe watu wao, lengo tamaduni iendelee kulindwa. Sasa ukija ukafanya kitu tofauti, akaja na yeye sasa akatoa siri, tafsiri yake tutakuwa tumeumbuka, na kama tukiumbuka tutakuwa tumevuka nguo, na tukivukwa nguo mtaa mzima utaonekana sisi hatuna akili. Kwa hiyo cha msingi, wakati unatumia nafasi yako ya kuendelea kumkochi, ujue unamkochi mtu wa design gani, mwisho wa siku asije akatuferisha.
Sasa
Sijui tumeelewana hapo?
basi haina shida, kuweni na amani kabisa, ili jambo litakaa sawa.
Sawa. Basi haina shida. Basi sawa.
Hakuna tatizo.
Sawa, ndiye msio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi limeisha. Limeisha hilo. Hilo limeisha. Sisi tukuage bwana.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa ujio wenu, mfike salama.
Haina shida. Shukrani.
Shangazi.
Niambie mwanangu. Asante. Kaa chini. Bite mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie, kwa sababu umri uliofikia unastahili kulifahamu jambo hilo. Kwenye ukoo wetu kuna tamaduni ambazo kila mwanafamilia anatakiwa azijue na kuzilinda.
Mbona kama unanitisha shangazi?
Hapana, sikutishi mwanangu, ni vitu tu vya kawaida. Ila usijali, wewe nenda kaendelee na shughuli zako, baadaye tutaongea.
Ah, shangazi, ngoja mimi nirudi jikoni.
Sawa.
Vipi lakini habari za majukumu?
Majukumu ndo kama hivyo baba, kuchi kuna kucha, mazingira yanaenda, basi tunashukuru kwa Mungu.
Ah, sawa. Nilikutana na mkuu, tukawa tumezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa alilonambia, ametupa kazi sisi, na hii kazi ni lazima tuifanye. Amekutana na kijana mmoja akawa amemtovukia adabu sana kiasi kwamba alijisikia vibaya na watu waliokuwepo maeneo yale, alionekana kudhalilika. Hivyo katuambia tumfate yule kijana, tukachukue nywele zake kisha tumpelekee. Yeye anajua ni nini atamfanya.
Kama ulivyosema Birivu, kwamba mtu akizingua
Lazima na sisi tumzingue kwa sababu sisi tunajijua sirika zetu zikoje. Sawa? Na kama tunajua sirika zetu zikoje, haiwezekani mtu kama ametokea tu huko na kuja anatuletea dharau.
Kweli.
Kitu ambacho itakuwa hakuna umuhimu wa sisi kwa hivi sasa. Kwa hiyo cha msingi Mazari mkuu ametoa go ahead, basi sisi tunatakiwa tuitimize tu. Si unamjua huyo mtu?
Mimi namjua anapoishi na mpaka sehemu anayolala. Kwa hiyo ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana sisi kumpata.
Basi sawa, mimi nafikiri hilo limekwisha hilo. Ushaona bwana.
Siku zote waga na kukubali sana. Tukishaamua letu ni lazima litimie kwa haraka.
Lazima litimie kwa sababu sisi ndio wenyewe. Kazi zetu zina changamoto kwa sababu nakumbuka Bilivu wakati ndo pale ndo naanza kucontrol mambo.
Hatari sana.
Tulivyoyakanyaga kwa Mpemba.
Kipindi kile ndo mgeni.
Ndo mgeni kile. Nasikia Mpemba anakuambia, "He, sema mwenye chagua mwenye kati ya mawili nikufanye nini?" Umeona? Nikutoe kikoa au niko na babako yule nasikia nitoe kikoa. Niko na Bilivu kumbe sio jeshi wala nini mwanangu.
Alinitisha. Unajua ukiwa mgeni ni lazima uwe muoga. Chanda ile ulikuwa ni ugeni.
Ndio.
Na hii pia inanikumbusha kipindi kile tulivyotumwa na mkuu, tupo na mkuu alivyonasia mkuu sasa pale. Na wakati huo tumefika pale, we uko kwenye ungo wako. Kwenye ile nyumba pale kuna mdada. Mimi nikajua ule ni mlima Kilimanjaro, lakini kumbe yale yalikuwa ni maungo yake. Anaitwa Shanta yule.
Ya ni Shanta.
Kule ulivotua na ungo pale kwenye makalio yake pap, baada ya kutua pale ukashuka namna hii kama unashuka kwenye mlima Kilimanjaro.
Ndio.
Ile pale unajua ile ni ugeni eh? Lakini kwa sasa hivi anamwambia baba geuka nikutoe kikoa mwenyewe.
Ageuke wapi sasa?
Si aende hivi.
Wakati wewe ndio umenasa hapo unamwambia mwenzako ageuke.
Zile zinakuwa tayari nipo kwenye ukurungwa. Sasa hivi ni mtu mkubwa. Mtu yeyote atakayeleta dharau na mnyoa kipara hadharani.
Kweli. Sawa. Sema ndo kawaida, sema usijali. Cha msingi au sio? Mimi nafikiri tu tusubiri muda. Wewe tu basi utanikolu katika mazingira.
Nitakujulisha.
Basi mimi nafikiri hiyo kitu simple tu. Tunaweza tukaifanya leo.
Halina shida hilo. Na bahati nzuri tukishakubaliana sisi, kazi huwa inakuwa kazi.
Wechakatumbinda mkojo ngoma. Wechakatumbinda mkojo ngoma.
Chakatubinda mkwaju ngoma. Chakatubinda mkwaju ngoma.
Wechakatumbinda mkojo ngoma. Wechakatumbinda mkojo ngoma.
Chakatubinda mkwaju ngoma. Chakatubinda mkwaju ngoma.
Wechakatumbinda mkojo ngoma. Wechakatumbinda mkojo ngoma.
Chakatubinda mkwaju ngoma. Chakatubinda mkwaju ngoma.
Wechakatumbinda mkojo ngoma. Wechakatumbinda mkojo ngoma.
Chakatubinda mkwaju ngoma. Chakatubinda mkwaju ngoma.
Wechakatumbinda mkojo ngoma. Wechakatumbinda mkojo ngoma.
Katubinda mkwaju ngoma. Chakatubinda mkwaju ngoma.
Kanka kanka, ay, ashikanka kanka, ay, shikanka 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 kanka, ay, ashikanka kanka, ay, ashikanka kanka, ay, ashikanka kanka, ay, shikanka kanka, ay, ashikanka kanka, ay, shikanka kanka, ay.
Ashikanka kanka, Ai. Shikanka kanka, Ai. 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 Shikanka kanka, Ai. Ashikanka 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 kanka, Ai.
Bite mwanangu, hii kazi nimerisi kutoka kwa baba yangu ambaye wewe ni babu yako, na baba yangu amerisi kutoka kwa mama yake ambaye wewe ni baba yako mkubwa, na mimi nataka nikurithishe wewe kukuza na kulinda tamaduni zetu, lakini sitaki kazi hii uifanye sasa hivi. Utafanya baada ya kumaliza masomo yako. Onyo, usije ukatoa siri hii kwa mtu yoyote. Uendapo utatoa siri hii, litakalokukuta usilie na mimi. Umenielewa?
Ndiyo shangazi, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Kaka, umepeleka wapi vile vitu? Naongea na wewe, umepeleka wapi vile vitu?
Vile vitu nimeamua kuvirudisha kwa wenyewe.
Kwa wenyewe? Hey, unajua jinsi gani vile vitu vitanikosti? Unajua jinsi gani vitanigharimu? Eh? Kwa nini najiamulia mwenyewe? Eh? Kwa nini najichukulia maamuzi? Ah!